Shikamoo.
Shikamoo kama ni mali kaa nayo mwenyewe.
Lakini mama, ni vizuri kusalimiana asubuhi.
Kama unaona ni vizuri peleka kwenu. Mimi nadhani sina mengi ya kuongea. Mguu wangu unajua umefuata nini hapa.
Sawa, naelewa ulichokifuata mama. Lakini jana nilikutumia meseji nikakuomba uniongezee angalau wiki 2 tu.
Nyumba yangu tulipata kwenye meseji? Au nyumba yangu tulipata kwa kutumia simu? Kwa nini mkiaminiwa vijana hamfanyi mambo ambayo yanafanya watu wakakaa kwa amani nyumbani kwao?
Kweli umenivumilia, lakini ombi langu ni moja tu mama. Nige wiki 2 tu. Nitakufanikishia pesa yako yote nikupatie miezi 6.
Kijana, kuna wiki ngapi kwenye miezi 6? Nikusaidie tu. Kila mwezi mmoja una wiki 4. Hizo wiki 2 ziko ngapi? Mpaka leo wiki mbili, wiki 2 kijana nakaa nasubiri hela yangu. Ulinisaidia hata tofali humo ndani? Kwenye familia yenu hata mmoja, kuna mmoja alikuja hata kunisaidia kuwezeka, hata kuweka tu kijibao na kijimsumari.
Ombi langu ni moja tu. Naomba nipatie wiki 2 tu.
Wiki 2 hizo za wapi? Baba, hapo sio kanisani wala msikitini kwa nagawa msaada. Napategemea hapo na mimi niendeshe mambo yangu. Hapa hakuna wiki 2 wala hakuna wiki moja. Baba, nakupa siku hizi. Siku hizi. Nadhani kusoma na kuandika unajua, na nadhani umeelewa hizi siku ni ngapi. Zikiisha hizo, nyumba, pesa. Nimemaliza. Kama ungekuwa na akili ungemtumia mwanamke wako humo ndani kupata hela yangu. Kupenda kukaa kwenye nyumba za watu tu kama tumewaekea.
Mume wangu, tutaishi maisha hapa mpaka lini? Maisha ya masimango, maisha ya manyanyaso, tunadharaulika. Nijibu mume wangu, maisha hapa mpaka lini? Nijibu.
Kaka, kaka. Oya, oya, oya. Katika siku ambazo nina furaha duniani, bwana, basi ni leo. Kilio changu kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kupata mtu wa kunisimamia kaka katika kazi zangu. Leo nimepata mtu ameniahidi atanipeleka studio. Kama unaniona vile nyimbo yangu ya kwanza nakutaja mwanangu Shabii. Nikiingia studio humu. Wewe.
Mistake of love. Mistake of love. Mapenzi kitu gani? Mapenzi yanauma.
Dogo, njoo ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa.
Bwana, yule binti unamfahamu yule?
Yule namjua hadi kwao pale.
Acha basi.
Eh.
Sasa. Naomba unisaidie kitu kimoja eh? Cha muhimu sana. Sawa dogo? Nitakupa ile ya juice. Naomba nakupa namba zangu za simu, naomba umfikishie.
Haya.
Sawa eh?
Eh.
Muhimu sana. Tafadhali naomba umpe hizo namba zangu.
Haya.
Mwambie anipigie mdogo wangu. Okay?
Ah. Umetoka kuemea?
Mm.
Wow, afu umechukua kitu ambacho nakipenda kabisa.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo.
Poa, kuna blaza kanigia karatasi hapo pale juu.
Eh. Nani amekupatia?
Kuna mjomba hapo pale juu.
Naina.
Bema.
Hebu naomba unieleweshe vizuri. Yule mtoto alioleta ile namba na alompa namba ni nani?
Mimi simfahamu mume wangu.
Naina, wewe ni mke wangu, kumbuka. Inabidi uniheshimu kama mwanaume wako. Yule mtoto sio chizi. Kaelekezwa kabisa na mtu akuletee namba wewe. Nataka uniambie yule mtoto ni nani na huyo mtu anaitwa Gedi ni nani?
Hapana mume wangu, kweli simjui yule mtoto.
Sijawahi kukupiga. Sawa? Hebu niambie. Au sababu ya maisha yetu ambayo tunaishi hapa ndani ndio sababu ya kunichiti?
Hapana mume wangu, kweli simjui.
Wewe ni mke wangu, kumbuka wewe ni mke wangu. Na kupambania kivyovyote vile. Nafanya kazi aina yoyote ile mradi wewe upendeze, ufanane na wenzako. Japo maisha ya ndani tunaishi vibaya. Naina, nataka uniambie yule mtu ni nani?
Mume wangu kweli simfahamu.
Sasa basi, naenda kumfuata huyo huyo mtu wako ambaye anaitwa Gedi mpaka nimpate anapoishi, anapofanyia kazi, na nikimpata utakuja kuhadisiwa.
Mambo vipi bro?
Fresh.
Bwana, nataka nikuulize jambo moja, mwanamume mwenzangu unisaidie. Bwana, mimi nina nyumba na kazi, hela za kuonga nazo, lakini cha ajabu wanawake wananikataa. Sasa leo eti niangalie naona kasoro gani hapa blaza?
Yaani kwamba
Kasoro gani mimi blaza? Maana mbona sielewi, kila mtu anakuwa ananikataa hivi na hivi, hata sijui nini maana yake.
Nini?
Ah, bana basi bana, wewe nenda na safari, nenda na safari zako blaza.
Lakini bro,
Mistake, mistake of love. Mistake, mistake of love.
Penzi katambiko, si tumeshaweka ahadi zetu, tunavyopendana, tulivyoshibana, wakututenganisha Mwenyezi wetu.
Oya we.
Oa, oa teni. Nini?
Kaka umepoa.
Ah, teni bana wewe. Ona mguu. Huu mguu. Kuja magetoni kwako.
Acha basi.
Oa. Kuna vitu vya kihindi nimekubebea, nimekuletea. Si unajua? Oa.
Nipe baba.
Oa. Unaona kitu hiki?
Kitu cha godi hiki kaka.
Oa. Ah. Oa, unajua shilingi ngapi nimenunua?
Ngapi?
Nimechukua 60,000. Oa. Nimenunua kwa ajili yako, ila unaona hii? Wewe nipatie 7,000.
Acha masiala mwanangu.
Ah, wewe si mwanangu, mwanangu msanii teni.
Kwa hiyo kutoka 60,000 hadi 7,000.
Wewe mwanangu sana. Oa.
Au nipe na hii nini mwanangu?
Ah, wewe dogo una matamaa wewe dogo. Ah, au unatakaje sasa?
Hamna noma mwanangu.
Ah, dogo.
Mimi Jumatatu nitakuletea hela yako basi mwanangu pale maskani.
Baridi usizingue ndugu yangu.
Fresh kaka, hamna noma.
Mimi nakuamini ujue. Oa afu oa mtaani kuna kitu yaani njoo tembelea kwa mara moja uje kuviona.
Poa poa, hamna noma.
Oa bado kuna vitu vingi ndugu yangu.
Tuanze. Acha kujisnapu.
Vipi?
Twende. Kuna mchongo nimepata, twende.
Mchongo gani?
Twende haraka, twende.
Basi ngoja nimwage wife.
Wife kitu gani? Huwezi kuthaminika kama una pesa. Twende. Twende haraka.
Lakini mwanangu na
Twende.
Chu chu chunu, chu chu chunu, ah, chunu wewe, ah, chunu, chu chu chunu, chu chu chunu, ah, chunu wewe,
Karibuni.
asante.
Asante sana blaza.
Nyinyi ndio watu wa usafi?
Ya, ndo sisi.
Sasa huyu jamaa mbona anabeba na magitaa, inakuwaje tena?
Huyu anapenda sana mziki, kwa hiyo usio na wasiwasi, kazi tunapiga.
Ndio blaza, mimi ni mwanamuziki, lakini mishe kama hizi napiga vizuri tu. Mimi ni mtu wa kazi blaza. Wewe nipe kazi nitafanya kazi. Kwa sababu nikifanya mishe kama hizi napata hela. Naingia studio nini nafanya muziki wangu uendelee mbele.
Ah, okay. Okay, anyway, issue hapa ni issue ya usafi, sawa eh?
Ndio.
Nilikuwa naomba kufanyia usafi kwenye hii nyumba yote huko nyuma, hapa hivi ubavuni, ubavu wa huku hivi.
Ndio.
Haya majani yote yanatakiwa yawe safi kabisa pamoja na huku nyuma. Sawa eh?
Hilo limeisha bosi.
Mko tayari kwa lini?
Muda sasa hivi.
Imeisha kaka. Sisi tunaanza kazi sasa hivi.
Yaani sasa hivi tunaanza kazi.
Sasa mnaanza kazi na magitaa ndugu yangu, hamna vitendea kazi, hamna jembe, hamna panga. Mnafanyaje usafi namna?
Tulikuja tuone eneo la kazi, then turudi nyumbani tukachukue majembe, beleshi nini, kote hapa tunapamaliza. Kuna
Mtatumia siku gani, siku ngapi kufanya hiyo usafi?
siku moja ndani ya masaa.
Siku moja.
Ndani ya masaa tu bosi. Yaani ikiwezekana yani utupe kidogo kidogo, utupatie kidogo cash advance.
Advance.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu sina imani na nyinyi kabisa yani. Naombeni mfanye kwanza usafi, swala la malipo halina shida kwangu. Mimi leo nipo nyumbani.
Basi sawa sawa sawa.
Karibuni sana.
Haya haya.
Ah, asante.
Kwa mpaka kule nyuma kote.
Ni nyumba nzima.
Ah.
Sawa? Kote huku nyumba ni nyumba nzima, nataka kuwe safi kabisa, kuwe clear kama hapo hivi.
Sawa sawa.
Sasa hamna tatizo. Hamna tatizo. Tunafanya kazi.
Haya, ngoja tukachukue majembe first.
Sawa.
Haya.
Karibuni sana.
Haya.
chunu wewe, ulipo nipo, penzi katambiko, si Tumeshaweka ahadi zetu tunapopenda.
Naota nyasi kibarua. Ah, shikaji wanangu kanisaidia. Oa ni aje wazee? Kama kawa. Mambo vipi? Wanangu mabalia. Bwana mimi na changamoto wanangu, mimi kila demu napomtongoza anakuwa ananikataa. Sielewi changamoto ni nini au mimi nafeli wapi wanangu. Kwani mnatumia mbinu gani mpaka nyinyi mnakuwa mnawaweza mpaka mnabaki nafika stage na kuwa nabaki kwa mke wangu pombe tu hapa.
Ah, mademu anataka hela tu. Wewe toa hela.
Haina shida.
Ololololololo lolo ololololololo teni ololololololo ndogo teni hapa ololololololo. Yani penzi letu mfano wa bahari, kila mahali si tupo, na wapa pole majambazi waliosombwa na mafuriko. Yani penzi letu mfano wa bahari, kila mahali si tupo, tumegandana kiukweli, yani kapipa mfuniko. Kama Adamu aliumbwa na Hawa, kwa penzi lake mifala, wakiniibia ntatoa mtu kafala, ah, kafala. Kwa penzi lake baby mashallah, na tukikosa tunalala. Anampenda kipenzi vibaya, ameniteka mwanaidhaya. Na kusema ukweli mimi ndo nampenda sana, anataka nimpeleke Lindi kwa mama, mana kwa penzi lake mimi ndo nimezama. Ona anishike asiniache mana.
Wa mwanangu.
Oa.
Wa mimi nataka nijue lidude kwanza unavyochezea chezea kwanza. Unajua? Natamani sana mwanzo mwisho nilijue. Basi unajua na ndoto kidogo ya kulijua lidude kule nikaaga na shemeji yako, si unajua? Sasa nisaidie kidogo.
Wewe unafikiri hizi nguo rafiki yangu?
Mimi nataka nilijue ndugu yangu kweli.
Ili dudu lina taratibu zake na lina changamoto mpaka kulifahamu.
Ndio.
Ila kwa kuwa unataka kujua, mimi nitakuelekeza.
Nisaidie sasa nijue. Kwa umenisaidia sana.
Ili dude wakati unalipiga, kwanza unatakiwa kulishika kama hivi, sawa?
Ndio.
Na halafu ukiwa unapiga kuna hizi sound unatakiwa kuzijua vizuri. Kuna sound namba 1 ambayo ndio hii. Kuna sound namba 2 ambayo ni hii. Kuna sound namba 3 ambayo ni hii.
Ndio.
Kuna sound namba 4 ambayo ndio hii.
Ndio.
Kuna sound namba 5 ambayo ndio mwisho ndio hii.
Ndio.
Sawa.
Kwa tena. Tangu niishi mtaa huu, yaani nikae mtaa huu, sijai kuona huyo, yaani sijai kuona yule, sijai kuona kama mwanamke kama yule.
Yule mwanamke mimi namfahamu. Tena namfahamu haswa. Anaitwa Feti yule. Anakaa pale jirani na nyumba kwa Mashula pale.
Hapa
Anakaa pale. Katika wanawake ambao nawapenda na naamini ipo siku nitakuja kuwa naye ni yule mwanamke.
Ndio.
Nampenda sana yule mwanamke na mara nyingi sana nimekuwa najaribu kumuelezea hisia zangu, lakini amekuwa ni mtu ambaye hajali kabisa hisia zangu.
Ndio.
Nishafanya mbinu nyingi sana, nishahangaika mno ili mradi niwe naye, lakini mbinu zangu zote zimegonga mwamba. Ila kokote ambako unamuona, mheshimu na msikilize kwa hali yoyote, manake mi naamini kwamba iwe jua iwe mvua, kwa hali yoyote, kwa gharama yoyote, ipo siku atakuja kuwa mtu wangu, atakuja kuwa mke wangu na atakuja kuishi hapa. Kwa hiyo elewa hivyo, yule ni shemeji yako, sawa?
Mume wangu, leo mama alinipigia simu, alikuwa na shida na hela kidogo.
Hem, naomba ile shati.
Sasa zila nini? Tena ndani.
Mtu namwongelesha vitu anajibu.
Odi mganga.
Karibu karibu kijana.
Asante sana mganga.
Uji wako nimeufahamu kijana wangu. Toka unatoka nyumbani hadi unafika hapa, uji wako nimeufahamu. Una matatizo yanakuzunguka kijana wangu. Una tatizo la kimapenzi na una matatizo ya masuala ya kimuziki. Karibu kijana, umefika, karibu.
Kweli kabisa mganga, hivyo hivyo kabisa.
Nimejua kwa sababu tangu ulivyotoka nyumbani unafika hapa, nimejua kwamba una shida na una matatizo hayo. Kwa hiyo kijana, nataka
Naomba unisaidie mganga wangu, nije kuwa superstar, nije kuwa mwanamuziki mkubwa Tanzania na Afrika kabisa. Naomba unisaidie pia nimpate yule mwanamke.
Hapa ndo kwa mganga Chibago umefika. Kusini, mashariki, magharibi kote wananifahamu. Baadhi ya wasanii mbalimbali wananijua kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mbosso Khan. Matatizo yao yote nimewatibu mimi. Karibu sana kijana. Na katika swala lako la kimapenzi pia nakutibia, umepata kijana dawa. Karibu kijana.
Nitashukuru sana mganga.
Hapa kwanza nitakusaidia dawa ili ukafanye vitu vyako viende sawa. Nitakushughulikia kuhusu masuala yako ya kimziki, dawa umepata, pia na dawa ya kimapenzi utapata. Nitakupa dawa chache ili uweze ukatumia. Naamini ukitoka hapa ukirudi tena kila kitu kimekaa sawa kijana.
Naomba unipe mganga, naomba unipe, nakuomba sana, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako.
Umepata kijana, umepata. Ondoa shaka.
Naomba unipe hiyo dawa.
Karibu sana, umefika sehemu sahihi.
Chunu, ah, chunu wewe, ah, chunu, chu chu chunu, chu chu chunu, ah, chunu wewe.
Feti. Nimekosea. Nimekosea masharti. Ni kwa nini? Nimekosea. Nimekosea.
E Mwenyezi Mungu, haya ni maisha gani ambayo napitia mimi? Ama nina laana ya nani? Nimemkosea nani? Maisha gani ambayo naipitia haya? Kila siku mimi tu nadaiwa kodi ya nyumba, sielewi. Muda wote mwenye nyumba hapa ananitimbia, sielewi niipatie wapi. E Mwenyezi Mungu, naomba unijalie, sina hata mia mbovu hapa, nifanyeje? Okay.
Mganga, huu mguu ulikuwa wa kwako. Huwezi amini, kidogo tu nimekosea masharti mganga wangu. Naomba unisaidie tena, niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie tena mganga wangu, nakuomba sana.
Nilikusisitiza sana kijana, nilikupa masharti na nikakuuliza ukasema unafanikiwa. Na kwa nini ulikosea masharti? Siwezi kukusaidia tena.
Nakuomba mganga, nakuomba. Nakuomba nisaidie mganga, nisaidie, nisaidie. Please nakuomba.
Sawa, nimekuelewa kijana. Nitakubadilishia sharti ili ufanye kazi. Nitakubadilishia sharti ili uweze kufanya mambo yako yakae sawa. Nimekubali kubadilishia kijana sharti na nimekupa nafasi ya mwisho. Hii ni nafasi ya mwisho. Ukikosea na hii, basi kijana wangu utanisamehe.
Oh lo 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 lo, oh lo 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 lo, teni, oh lo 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 lo, ndogo teni hapa, oh lo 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 lo, yani penzi letu mfano wa bahari, kila mahali si tupo, na wapa pole majambazi, Waliosombwa na mafuriko. Yani penzi letu mfano wa bahari, kila mahali si tupo, tumegandana kiukweli, yani kapipa mfuniko. Kama Adamu aliumbwa na Hawa, kwa penzi lake mifala, wakiniibia ntatoa mtu kafala. Ah, kafala. Kwa penzi lake baby mashallah, na tukikosa tunalala. Anampenda kipenzi vibaya, ameniteka mwana idhaya. Na kusema ukweli mimi ndo nampenda sana, anataka nimpeleke Lindi kwa mama, mana kwa penzi lake mimi ndo nimezama. Ona anishike asiniache mama. Na kusema ukweli mimi ndo nampenda sana, anataka nimpeleke Lindi kwa mama, mana kwa penzi lake mimi ndo nimezama. Ona anishike asiniache mama. Ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ona ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, oh ana mapozi na mimi. Ma ukweli mimi ndo nampenda sana, anataka nimpeleke Lindi kwa mama, mana kwa penzi lake mimi ndo nimezama. Ona anishike asiniache mama. Na kusema ukweli mimi ndo nampenda sana, anataka nimpeleke Lindi kwa mama, mana kwa penzi lake mimi ndo nimezama. Ona anishike asiniache mama. Ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ona ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi.
Naina, Gedi nishamfahamu. Alafu inasemekana ni mtu mwenye pesa nyingi sana katika huu mtaa. Ana mapikipiki, nasikia ana mabiashara yake, ana gari, unaona. Pia alisha kutupatia kazi.
Kwa hiyo ilikuwa na haja gani ya kumfuatilia? Kama pesa si zake. Na sisi ipo siku Mungu atatupatia pesa zetu. Yaani nachoka na maliza kufagia.
Hapana mke wangu. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Tukitumia akili tunaweza tukabadili maisha yetu kwa kutumia yule mtu.
He? Kwa hiyo anataka kuniuza au?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Nataka nikwambie kitu. Neema, umenielewa.
Oa we. Ah, yeah. Yele. Ah, eh, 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 eh. Aya we. Oya we. Kuna msemo unasema tajiri aje maskini apone. Yeah. Yele. Ah, yeah. Ah, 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 yeah. Oya we. Oya oya we. Najua mmechoka. Najua mmechoka na najua mjala. Uko Mbagala nimefanya vitu vya ajabu sana. Yaani uko kila ukipita sasa hivi ni 10 plus, 10 plus, 10 plus watu oya. Ngoja sasa. Eh bwana, ngoja kwanza. Ngoja kwanza kukuonyesha kwamba hadi nina masasampa ya kutosha. Piga show sana. Shika hii shemeji. Shika na hii.
Hiyo sasa kachukue vinyanyanyanya, alafu kachukue na kaunga, umeelewa, kachukue na vidagaa, sawa? Alafu kalangisa tule, tushibe, tushibe. Mjini kazi, na kazi yenyewe ni usanii. Oya we, usikae bila kazi.
Tulieni kwanza. Tulie kwanza. Sawa, anaenda kupika, lakini bwana mfukoni sina chochote.
We bwana, we na mimi tutamalizana, tutatoka hapa. Subiri kwanza tule.
Hapo baridi baridi baridi.
Hii ngoja kwanza. Wewe nenda kabisa. Nenda kabisa shemeji yangu. Usijali kabisa. Oya we.
Kwa hiyo leo unatupikia nini?
Oya we. Oya we. Hapo rekebisha. Njoo baba nikuhadisie niliyofanya huko.
Ehe, kulikoni ndugu yangu? Umeenda kwenye show Sumba Gala sehemu gani huko? Eh?
Kaka. Oya kaka. Yaani hali inapokuwa ngumu. Hali inapokuwa ngumu. Mfukoni hauna hela. Idea inakuja hapo hapo.
Nakubali.
Nipo zangu mtaani pale, sielewi, sina hili wala lile. Idea tu ikaja. Chukua sabufa, chukua gitaa langu, fika Mbagala stendi. Oya, piga show pale. Oya, kama unaniona vile nakwambia piga show pale, nakwambia piga.
Kama nakuona vile. Chu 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 wewe.
Chunu wewe. Ah! Oya.
Oh, so poa.
Noma sana.
Ila kaka, najivunia sana wewe kwa sababu wewe ni rafiki moja mzuri sana katika haya maisha.
Yeah.
Tumekutana mjini, lakini ni mtu muhimu sana kwenye upande wangu mimi wa maisha. Unaona hizi chupa hizi tulizokuwa tunaweka na waifu.
Yeah.
Hizi tulikuwa tunazihesabu, tunazipima angalau tupate hata kilo ngapi tuzipeleke kwa Jedi Makopo pale tukapime tupate hata hela ya unga. Unaona? Lakini nakushukuru sana kaka.
Usijali.
Yaani sijui hata nikwambiaje yani.
Usijali blaza wangu. Mimi na wewe tupo pamoja kaka. Usijali kabisa, mimi siwezi kukutupa.
Nakubali kaka.
Siwezi kukutupa. Subiri shemu apike, tule, tushibe, tukahangaike kaka.
Au sio?
Wewe usijali.
Mimi siendi bwana, mimi nishachoka. Kila saa naenda mtu mwenyewe hata nioni.
Naina, rudi tena. Yule atakuona tu.
Mimi siendi bwana, mimi nishachoka. Kila saa naenda mtu mwenyewe hata nioni.
Atakuita, we nenda. Nenda mara ya mwisho. Akikuona tu, hakikisha unaondoka na hela. Usinamuona kwanza mtu mwenyewe magari yote yake yale. Sema akuone.
Hii ndio mara mwisho, mimi siendi tena.
Sawa, we nenda usichoke.
Dada. Kidogo samahani.
Basi fanya hivyo mdogo wangu, sawa? Jitahidi hata kama ni leo au kesho jioni, njoo nyumbani tuzungumze, sawa? Nashukuru kama umenielewa. Haya, haya. Maongezi ni mengi ndugu yangu, tutaongea zaidi ukifika nyumbani. Asante, asante. Mambo?
Poa.
Vipi, kulikoni? Mbona upo kimya sana? Nimekupa namba zangu hujanipigia.
Hamna, mimi sina simu.
Acha masiara basi.
Kweli?
Mbona hata ufanani?
Sina simu.
Basi naomba kidogo jiegemeze hapo tuzungumze vizuri. Nina mengi sana ya kuzungumza na wewe na hii sehemu sio salama kwangu. Inabidi tupate sehemu ya faragha, tukae chini tujadili, kwa sababu nina mengi sana nataka kujadili na wewe, kupanga na wewe. Sijui utakuwa na muda, labda twende bar au lodge au guest tupate utulivu, nizungumze na wewe kwa utulivu zaidi.
Kwa leo hapana, kuna sehemu nilikuwa naenda, labda siku nyingine.
Naweza kukulipa muda wako
Kwa leo hapana, kuna sehemu nilikuwa naenda.
kama nikikupa hela kwa ajili ya kununua simu ili unipigie?
Eh.
Namba zangu bado unazo?
Eh.
Okay, mimi nakupa hela ukanunue simu, lakini jitahidi sana kunipigia. Nataka nikae chini nizungumze na wewe. Nataka tuishi maisha mazuri, maisha ya furaha, nikuweke ndani. Magari yanabidi uendeshe wewe mama. Unafeli wapi? Eh? Haya magari inabidi yote uendeshe wewe haya magari. Mimi na hela zinaniwasha, sina mtu wa kutumia naye mama. Nategemea simu yako baadaye.
Sawa, usijali.
Poa.
Oa kaka. Oa wewe. Kaka. Shida nini kaka? Mbona sikuelewi? Shida nini?
Kaka, ni makosa yangu mimi. Ni makosa yangu mimi kumtumia mke wangu ili nipate pesa.
Sikuelewi Shabii kaka, sikuelewi. Pesa, mwanamke kumtumia, mbona sielewi hizo kauli zako? Nieleweshe vizuri, nielekeze. Shida nini?
Kaka, kama unavyojua maisha yetu sisi. Maisha yetu sisi ni magumu sana. Kuna mshikaji alikuwa anamfuata sana mke wangu. Mara anamletea namba. Sasa inabidi tutumie mbinu mimi na mke wangu aende kujibebisha kwa yule mshikaji ili mradi tupate pesa kaka. Lakini ndo kashazama moja kwa moja.
Umefanyaje? Ndio umefanya nini? Kaka, umefanya kitu gani? Umefanya nini? Yaani mwanamke unamzamanisha na pesa. Mwanamke unamzamanisha na pesa. Mwanamke anakujali, anakuthamini, anakuheshimu. Kwa nini?
Kila nikipiga simu inakata. Sielewi nifanye nini kaka. Siku ya pili leo mke wangu simuoni machoni mwangu.
Umefanya mistake kubwa sana rafiki yangu. Sana. Tunafanyaje? Tunaanzia wapi sasa? Tunamtafuta wapi?
Wa vipi wanangu?
Oh, fresh mwanetu.
Shwari kama kaa?
Kama kawaida.
Unyama au sio?
Unyama.
Wanangu, mimi kuna mtu nilikuwa namuulizia.
Ndio.
Jamaa moja hivi white. Afu ana mwili kidogo afu kapaa hewani. Jina lake anaitwa Gedi. Gedi. Washikaji fulani wamenielekeza, anapenda sana kushinda maeneo haya.
Wageni sio chuga ule anaendesha pikipiki pale.
Hajakaa kinani cha uchugachuga, ni mshikaji mmoja hivi mshua mshua fulani hivi.
Kwa hizo sifa ulizozitoa ndugu yangu, hapana, huyo mtu sijawahi kumuona.
Yule mlinzi hapo. Bwana mimi nageukia kwa na shuti mdanshageukia kwa yule mlinzi.
Labda kama hao waliokuambia wamekosea mtaa, labda kama sio mtaa huu, lakini hapa.
Yule mlinzi hapo bwana. Nishamjua bwana.
Karibu mkuu.
Asante. Samani, nilikuwa namuulizia Gedi.
Gedi.
Yeah.
Gedi hapa mbona hayupo? Gedi hapa amekuwa ni mtu wa kuja anakaa wiki 2, wiki 3 anaondoka. Hapa na siku kama 3 hivi tangia aondoke.
Unamaanisha Gedi hakai hapa, si ndio?
Gedi hakai hapa, Gedi anakaa nje.
Poa kaka, shukrani sana.
Haya, karibu.
Ah. Mwanangu, samani kwanza kwa ucheleweshe muda wako, kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Kuna kitu ulikuwa nataka unisaidie. Nimepata taarifa kwamba ni mshikaji wake Gedi ambao unampeleka sana kwenye safari zake za hapa na pale. Sasa labda ninaomba unisaidie kitu kimoja. Wewe Gedi mwisho kumbeba ni lini? Au kuonana naye?
Kwanza ni kweli mimi Gedi ni mshikaji wangu. Na ukitoa nje ya mshikaji ni bodaboda wake. Na mara ya mwisho kabla ya kuondoka alinipigia simu nikamfuata airport. Akitoka nje mimi ndo bodaboda yake namfuata pale na kuja naye mpaka mtaani kwake anapokaa. Kweli nikamchukua mpaka nyumbani. Nikaondoka. Ikapeleka kama siku mbili tatu akanicheki tena. Nikaja kumchukua yeye na alikuwa na mwanamke.
Hebu samani kwanza. Huyo mwanamke alikuwa yukoje? Yaani alikuwa ni mrefu mrefu afu ana shape hivi?
Yaani ni mrefu, mrefu kiasi na ana shape hivi. Yaani kwa amazing tuseme. Nikachukua nikapeleka, kuna viwanja fulani, kuna baba amefunguliwa ametaa Kigamboni huko.
Unamaanisha uliwapeleka loji?
Alinipigia simu ndiye mtani kwake nikamchukue. Alikuwa yeye na mwanamke tena. Mafungia walikuwa wamebeba mabegi, mafungia fungia mabegi vizuri. Nikatoka na hapo mpaka airport. Nikaenda kuwaacha. Akanambiaje? Tawasiliana, akanipa hela yangu, ndo mara ya mwisho tena mpaka leo hii sina mawasiliano naye tena.
Nasikia mwanangu? Wewe ni mwanaume mwenzangu. Na kwenye shida kama hii mimi siwezi nikamtafuta mwanamke nikamuelezea shida yangu. Sisi wanaume tunajuana, tunasaidiana. Yule mshikaji kama unavyomjua ni mtu mwenye kipato kikubwa, ana pesa. Kama unavyosema labda anaishi nje, sio ni kweli ama la. Lakini sasa wewe anaweza labda akakutilia kibunda hapo, mtu akija kumuulizia umkatae, unaona. Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie. Unaona? Mshikaji kama akakupa pesa, mimi kama unavyoniona sina kitu cha kukupa wewe. Lakini msaada wako wewe tu ni kunipa ukweli kwamba mshikaji labda yupo ndani ya hapa hapa Bongo, lakini yupo sehemu fulani kajificha na wewe mwanamke. Labda nikwambie tu yule mwanamke ni mke wangu mimi. Yaani ni mke wangu mimi.
Pole sana. Sababu kwanza kwa kusema yupo Bongo hapa sidhani. Sababu yule jamaa kama nilivyokuambia mara kwanza, yule aishi Bongo, Bongo anakujaga tu. Yule makazi yake hapo nje. Na hata jinsi kwa jinsi nilivyowapeleka airport kwa mizigo aliyokuwa nayo. Yaani ile kabisa jamaa anaondoka. Na japo hakuniambia kama safari ya kuondoka nje.